Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mkiwa mnamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda, hamwezi mkawa na sura za namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, si wote waliopata fursa hii ya pekee. Sisi tumerehemiwa sana, na hivyo jioni hii ya leo ninamshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki cha kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa yale matendo makuu aliyoyatenda. Nami niombe tu moja kwa moja tufungue katika Biblia Samueli wa pili sura ya 7 fungu lile la 18. Samueli wa pili sura ya 7 fungu lile la 18. Kila mmoja ana historia yake, na miongoni mwa shuhuda ambazo tumesikia, nyingine hazijatajwa, lakini utaona jinsi ambavyo zinatugusa mioyo Mungu alivyotenda katika maisha yetu kwa mwaka uliopita. Kama kila mmoja angelipata nafasi ya kutoa ushuhuda jinsi ambavyo Mungu amemtendea makuu, tungeshangazwa sana. Binafsi huwa nashindwa kutoa shuhuda kwa sababu wakati fulani nawaza jinsi Mungu alivyotenda na kunirehemu, si kwa sababu nilikuwa muombaji kuliko wengine, si kwa sababu nilikuwa mwaminifu katika mahudhurio yangu kanisani, si kwa sababu niliipokea kazi yake ndiyo maana amenisaidia hivyo, lakini kwa sababu ya rehema zake. Hivyo ninakuja mbele zake nikisema tu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza fungu hili linasema, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana. Narudia tena, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana. Daudi mfalme ameingia akaketi mbele za Bwana. Na baada ya kuingia na kuketi mbele za Bwana akasema maneno haya: mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Mimi ni nani na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Ninayasikia maneno haya na yanagusa moyo wangu ndani, kwa sababu maneno haya ya Daudi ni maneno ya wote mliohudhuria hapa leo, na ninayaona yakitimia, na tukimuuliza Mungu tukiwa tumeketi katika kanisa hili la MBAUDA na tunauliza swali hili: Bwana Mungu, mimi ni nani na nyumba yangu ni kitu gani hata umetuleta hata hapa? Kitabu cha Samueli kina visa vingi, lakini sehemu hii ya sura ya 7 ya Samueli wa pili inaingia katika mgawanyiko wa sura ya 5 fungu la 6 hadi 7 fungu la 29. Katika sehemu hii kuna matukio kadhaa kama mane ambayo yanazungumzwa kuhusiana na historia ya Mfalme Daudi. Jambo la kwanza kubwa, huyo mtu anayetamka maneno haya ni baada ya Mungu kumsaidia kuteka mji wa Yebusi, akachukua eneo la Yerusalemu na akafanya ikawa ni mahali pa Mungu. Sehemu ya kwanza hiyo. Lakini sehemu inayofuata ni Mungu amemsaidia, amemtetea katikati ya maadui wa Filisti. Amewapiga Wafilisti na amepanua mipaka ya taifa la Israeli. Sasa ametulia. Sehemu ya tatu, Mungu amembariki na ameshuhudia sanduku la Bwana limeingia na sasa limefunikwa katika mahema. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini sehemu ya nne anasema ni Mungu anafanya maagano na Daudi na familia yake ya kuwa itakaa kwake milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mambo haya manne yanatuonyesha ya kuwa maneno haya Daudi yanapoyatamka anazungumza akiwa moja, Mungu amembariki, mipaka yake imeongezeka. Jambo la pili, taifa lake limetulia. Sikiliza, katika utulivu na amani ya nchi, Daudi anakuja kufanya agano pamoja na Bwana. Ukianza katika sura ya 7 imegawanyika katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza, Daudi anaonyesha nia yake. Anasema wakati Mungu alikuwa amemstarehesha, amejenga nyumba yake. Hapa ukisoma fungu la kwanza na la pili, anasema hivi, Mungu amemstarehesha Daudi, amekaa kwenye nyumba yake, amejenga ikulu kwa mierezi, mahali palipo pazuri, anapoketi, ametulia. Alafu Mungu ameondoa maadui wanaomsumbua. Daudi akiwa amestarehe, ametulia, mambo fulani yanamfuata. Ukienda katika fungu lile la pili, na anasema hivi, sikiliza, mimi, anamuita Nathan. Kwa mara ya kwanza tunamuona nabii Nathan hapa, anamwambia Nathan, sogea hapa, nataka nikwambie Mungu amenibariki, nimepata vitu vya kutosha. Ona, niko katika nyumba ikulu na nimeijenga kwa miti ya thamani, mierezi. Anamwambia lakini nina sikitiko kubwa. Lipi? Anamwambia hivi, sanduku la Bwana linakaa katika mapazia. Halo? Sanduku la Bwana lenyewe limekaa katika nini? Mapazia. Ndio, Mungu ameleta amani. Mungu ndiye aliyenipigania vita nikashinda na nikaenda kote nilikotaka. Ndio, Mungu ndiye amenisaidia, nimewashughulikia Wafilisti, nimeuchukua mji wa Wayebusi. Ndio, Mungu ndiye amenisaidia akalileta hili hekalu lake, akaleta sanduku la agano. Lakini Mungu ndiye ameleta amani, ameshughulika na maadui, amenistarehesha. Sasa sikiliza rafiki, inawezekanaje nikakaa hivi nikiwa na furaha hivi, lakini sanduku la Bwana liko katika mapazia? Unajua, ukizungumzia sanduku la Bwana ni kiini cha ibada ambacho kilionyesha uwepo wa Mungu katika taifa la Israeli. Na mimi nikuulize leo kwamba Mungu amekupatia afya. Mungu amekupatia amani. Umeugua lakini umetoboa. Maisha yamekuwa magumu lakini yamekupitisha. Mambo yalikuwa magumu lakini yamekuwezesha. Lakini sanduku lake, je, limekaa katika mapazia? Kukaa katika mapazia kunaonekana kunaweza kukawa na maana nyingi. Leo ninaweza nikasema, je, umemkabidhi moyo wako kikamilifu? Maana Mungu hahitaji kitu kingine chochote. Naam, ninaweza nikaja nikamshuhudia Mungu nikasema haleluya, Mungu ametenda matendo makuu, amenibariki na amenifunika, amebariki biashara yangu, lakini moyo wangu haujaandamana na yeye. Lakini sanduku la Bwana liko katika mapazia. Mimi niko kwenye nyumba ya mierezi. Mungu amekubariki, amewasaidia watoto wako, wamevuka mwaka, wamepambana, waliougua sawa, lakini yeye ndiye aliyeshikilia afya zao. Mungu amekubariki. Naam, ni pamoja na kuwa umepanga au uko kwenye nyumba yako, ni yeye aliyekusaidia. Wakati mwingine ulishiriki hata katika mambo mabaya. Halo, amekuhurumia mpaka leo. Swali ni hili, sanduku la agano liko wapi? Moyo wako uko wapi? Je, ni hakika watu wa MBAUDA tuna mahusiano ya dhati na Mungu kiasi kwamba hatuna kitu kitakachotuzuia, maana tumempatia vyote. Yeye aliyemiliki, yeye aliyemtawala, yeye anayeongoza maisha yetu. Anasema haya yote ameyatenda, ametustarehesha. Lakini swali ni hili, je, hekalu, sanduku la Bwana lililopaswa kuwa hekaluni liko katika mapazia? Sikiliza, wakati fulani tunaweza tusielewe, na kichwa cha somo kinasema baki katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, baki katika mpango wa Mungu. Unajua, alipomweleza maneno haya Nathan, nabii akafurahi sana. Akamwambia katika fungu la 3, fanya uonalo ya kuwa ni jema, maana Mungu yuko pamoja nawe. Yaani amesikia huyu mtu anasema hapana, nataka kumjengea Bwana sehemu ya ibada. Nataka kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Nathani kama nabii anakuja anamwambia, sikiliza, moyo wako ufanye kama unavyoona ni vyema, maana sikiliza, Bwana yuko na wewe. Sikiliza, kuna wakati tunaweza tukatabiri, tukatoa unabii, tukasema maneno mengi juu ya watu, tukawaambia mwaka huu utakuwa wa kufanikiwa, mwaka huu utafanya haya na yale, lakini Bwana hajasema hivyo. Halo, sikiliza. Baada ya Nathani kumweleza maelezo haya, Nathani akarudi kulala. Fungu la 4 hadi la 11 tunaambiwa wakati Nathani akiwa amelala usiku, Bwana akamfuata akamwambia, Nathani, unajua umemwambia Daudi mambo ambayo sikukutuma kupeleka. Mwambie hatajenga nyumba yangu. Mungu anamkumbusha, anamwambia, kumbuka Daudi, nilikutoa ukiwa mchunga kondoo, lakini mara zote katika njia hii umewaza jambo jema sawa. Mimi nimetoka tangu kule Misri, wakati nawavusha, nimewaleta nyakati zote hizo, bado nilikaa nje, wala sikuuliza nyumba yangu, sikuuliza sanduku langu lijengewe nyumba ya mierezi, sikusema hivyo. Sikiliza Daudi, wewe hautajenga nyumba yangu. Unajua, unaweza ukatamani kwenda kufanya effort, ukatamani kwenda kufanya jambo lililo jema, na ukaona kabisa hili, yeyote aliyeko mbele yangu hapo ananizuia kufanya mpango wa Bwana, maana ni nia njema. Sasa sikiliza, anakuambia hiki unachotaka kukifanya si kile nilichokutuma kukifanya. Nataka kushughulika kwanza na dosari zilizoko ndani ya moyo wako kabla haujaniwekea mahali pa kuishi. Rafiki zangu, jioni hii ya leo, Mungu anatafuta roho yangu. Mungu hatafuti kitu kingine chochote. Sisi ni mashahidi. Mambo mangapi yalimtokea rafiki huyu? Vita vingapi vilivyokuwa hatarishi kwake? Mambo magumu aliyokuwa ameyaona, jinsi ambavyo ilikuwa ni vigumu. Huyu mtu aliyepitia mambo magumu mengi sana, inafikia hatua anasema, ninachokiona natamani nimjengee Bwana nyumba. Na Bwana anamwambia, umewaza vyema, lakini hautanijengea mahali. Na ndipo anaanza kumweleza, na ndipo anampatia jinsi alivyo, anamfunulia mambo yalivyo. Alafu baada ya maelezo haya yote na jinsi Mungu anavyomwambia, wewe hautajenga, lakini atakayetoka viunoni mwako ndiye atakayenijengea. Daudi anasikia, anasema huo ndio mpango wa Bwana, na anaupokea akiwa na akili yake ikiwa chanya, akiwaza vizuri, akiwaza anasema hili ni la Bwana. Ndipo anazungumza maneno haya. Ni kweli Mungu amemstarehesha. Ni kweli maadui wametulizwa, hawamsumbui kutoka pande zote walipomzunguka. Ni kweli ana nia njema. Ni kweli ameitaja mbele za nabii wa Bwana, lakini Mungu anamwambia hautafanya hivi. Anaposikia Daudi apingani na Mungu, anasema mpango wako ndio bora kuliko mpango wako. Sikia anachokisema. Anasema ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana, akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Ni kweli, ukisoma fungu la 4 kuelekea lile la 11 anasema hivi, ulinitoa kule ambako sikufahamika, ukaniinua kutoka huko palipokuwa ndani na palipojificha, ukaniinua mpaka hapa uliponifikisha. Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani? Nani aliyemlipa Bwana ili yawepo leo? Mzee wetu alituuliza hapa, Nani alikuwa na hakika ya kuwepo leo? Hayupo hata mmoja, lakini ni rehema za Mungu. Daudi anasema ya kuwa mimi ni nani na watu wa nyumba yangu ni kitu gani, hata umenileta mpaka hapa? Je, Mungu ametupatia mwaka mwingine ili tena tuendelee na maisha yetu kama kawaida, kuhudhuria katika vipindi vya ibada, lakini mioyo yetu ikabaki nje. Anasema mimi ni nani? Mungu amefikia kwenye moyo wa Daudi. Daudi amekutana na Mungu na anatambua ya kuwa mgogoro ulioko ndani ya maisha yake Mungu peke yake ndiye anaweza akautatua. Anasema Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Na nyumba yangu ni kitu gani? Unasema ya kuwa nyumba yangu, familia yangu watabaki katika kiti cha enzi siku zote. Na unajua katika unabii huu aliopewa kwamba huyo nitakayemleta atakayetoka viunoni mwako atakuwa mfalme milele, hata akikosea nitamkosoa kama baba anavyoshughulika na mwanaye. Sikiliza, unabii huu unatimia si tu kwa Sulemani, lakini mfalme wa milele anakuja kutimia ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Anapomwambia maneno haya, akisikia kwa umakini, anajua ya kuwa alilo nalo Mungu katika mpango wake ni bora kuliko mipango yangu. Wako watu ambao tumekwisha kupanga mipango kwa ajili ya mwaka ujao, ni jambo jema, lakini sikiliza, acha Mungu apange mipango yake, maana anasema nayajua mawazo ni wawaziayo si mawazo mabaya, anatutakia yaliyo mema. Daudi aliposikia mambo haya, amekwisha kuhamasika, anatamani kufanya, hakuona makwazo, akatambua ya kuwa hii rehema unayoendelea kunipatia ni kubwa mno, Mungu wangu, sijui mahali kwingine ambapo ningeweza kwenda. Sikiliza rafiki, Daudi akiwa amesikia maneno haya, naomba usome nami, anazungumza. Kwa hiyo anadumu, anasema mimi si kitu, lakini wewe ni nani? Fungu lile la 22 anasema, kwa hiyo wewe ndiwe mkuu, ee Bwana Mungu, kwa maana hakuna kama wewe, wala hapana Mungu mwingine ila wewe, kwa kadri tulivyoyasikia kwa masikio yetu. Tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake wawe watu wake mwenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako, mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri, wawe wako kutoka katika mataifa na miungu yao. Nawe ulijifanyia imara watu wako Israeli, wawe watu wako milele, nawe Bwana umekuwa Mungu wao. Basi sasa, ee Bwana Mungu, neno lile ulilolinena katika habari ya mtumwa wako na katika habari ya nyumba yangu ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Jina lako na litukuzwe milele, kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako. Kwa kuwa wewe Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, umenifunulia mimi mtumwa wako ukisema, nitakujengea nyumba. Kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vema moyoni mwangu nikuombe dua hii. Na sasa, e Bwana Mungu, wewe ndiwe Mungu na maneno yako ndiyo kweli, nawe umemwahidi mtumwa wako jambo hili jema. Basi sasa uwe radhi ukaibarikie nyumba ya mtumwa wako ipate kudumu milele mbele zako, kwa maana wewe, e Bwana Mungu, umelinena kwa baraka yako, nyumba ya mtumwa wako na ibarikiwe milele. Bwana asifiwe sana. Jioni hii nataka niwaambie tu kwamba kubali mpango wa Mungu, maana unakuja na baraka.
Kubali mpango wa Mungu ili mambo yako yaende sawa. Tunatamani tuishi mwaka ujao, lakini mpango wa Mungu unaweza usiwe hivyo. Halo, sikiliza. Tunatamani tufanye shughuli fulani, lakini mpango wa Mungu unaweza usiwe hivyo. Kubali mpango wa Mungu. Niwaambie jambo moja, wana MBAUDA. Mungu anaridhishwa sana tunaporidhika naye kuliko tunaporidhishwa na kitu chochote. Yaani sikiliza, unaweza ukatamani gari, ukatamani nyumba, ukatamani kupandishwa cheo, ukatamani kupata kazi, ukawa na mpango wa kupata mchumba, lakini mipango yako kama iko nje ya mpango wa Mungu, muombe Mungu, ondoa wa kwangu na wewe weka wako ndani yangu. Sikiliza, hakuna faida yoyote kama tutafanikiwa na watu wakatuona tukiwa na mafanikio ya juu, lakini tuko nje ya mpango wa Mungu. Hakutakuwa na maana yoyote kama tutabarikiwa na vitu hivi ambavyo hata ulimwengu unakuwa navyo, lakini tukakosa baraka za rohoni. Ombi letu jioni hii ya leo ikawe, Bwana, ondoa vipaumbele vyangu, weka vya kwako. Bwana atubariki. Bwana atusaidie. Bwana atimize ahadi yake ya kuibarikia nyumba yake kwa kuweka mpango wake yeye mwenyewe. Wakati huu nahitaji kumkaribisha Pastor Omba Mungu. Pastor Omba Mungu atatuongoza katika kipindi cha ibada hii ya sadaka, ambapo tutamtolea Bwana sadaka ya shukrani. Na baada ya kutoa sadaka ya shukrani, tutakwenda kuhitimisha kwa maombi, na yeye ndiye atakayetuongoza tena. Sikiliza rafiki yangu, sikiliza, tamanio lako mbele za Bwana iwe ni roho yako kuokolewa naye. Achana na vitu vingine sana. Sisemi ya kuwa usiwe na mipango ya kufanya kazi. Sisemi ya kuwa usiwe na malengo makubwa maishani. Lakini nataka niwaambie, mtangulize Bwana awe ndiye kila kitu mbele. Mafanikio yake ni makubwa kuliko kitu kingine. Pastor, karibu wakati unapotuongoza katika kipindi hiki kwa ajili ya kurudisha sasa shukrani, kama Daudi alivyomrudishia Mungu akasema, ni nini sasa Bwana kilichobaki? Kama umeichukua roho yangu, hakuna kinachosalia. Baada ya hapo tutaenda katika kipindi cha maombi. Karibu sana.
Asante. Barikiwa sana Pastor. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu kwa jioni ya leo kwa somo makini ambalo mchungaji ametubariki kwalo. Nimshukuru Mungu kwa mara yangu ya kwanza kuwa katika hekalu hili. Poleni, nilikuwa tuje mapema kulingana na usafiri ukachelewesha, lakini yote na yote tunamshukuru. Wanasegelea wanawasalimia sana. Kwa Dar es Salaam, kwa hiyo nimeanza safari saa 9 alfajiri, kwa hiyo ukanituma salamu kwamba wasalimie wana MBAUDA. Okay, nimeambatana na familia yangu, hata wasalimie watupungie mkono namna hii tunapoenda katika kipindi hiki kifupi. Haleluya. Tunatamani tusikilize somo makini fupi tunapoenda kumtolea Mungu shukrani za pekee. Naomba mfungue Zaburi. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Shukrani ni neno dogo sana. Nasoma tunasema katika maisha usisahau hili. Katika maisha usisahau nini? Hili ni jambo gani? Neno shukrani. Katika Zaburi ya 50 fungu la 15 Bwana anasema, uniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Je, baada ya kumwita tumemwita Bwana kwa muda wa mwaka mzima, ametulinda. Je, tumemtukuza Mungu kwa namna gani? Fungu la 22, fungu la 22, 23 anasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Bwana asifiwe. Anayetoa dhabihu za kumshukuru Mungu ndiye anayemtukuza Bwana. Ni mara ngapi Mungu umekumbuka kumrudishia shukrani kwa matendo makuu anayokutendea?
Ni mara ngapi mwenzako, marafiki zako, ndugu zako wanapokutendea jema unakumbuka kusema hata asante? Ilikuwa ni juzi, bwana mmoja akaniomba, mtumishi, saidia 10,000 hapo. Nikamtumia, akaniambia nimeona. Vipi, imagine wewe ungejisikiaje? Nimeona. Watu wa siku za mwisho. Ila Biblia ishaandika kwamba watu wa siku za mwisho watakuwa hawana shukrani. Unamsaidia, akishamaliza haja anasema nimeona. Mungu amekulinda mwaka mzima, ila unamwambia Mungu nimeona ulinzi wako, nimeona. Badala ya kusema Mungu asante, unasema Mungu nimeona. Lazima tufike sasa tutafakari matendo makuu ya Bwana anayotutendea, tumshukuru. Tukisema Baba, tunaleta sadaka za shukrani kwa namna ya pekee sana ambayo umetulinda, maana neno la Mungu li wazi ya kwamba atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayefanyaje? Anayelitukuza. Nasikiliza nikuibie siri, ukiwa unamrudishia Mungu shukrani utazipokea miujiza mingi sana. Wale wanaosimama na kushukuru Mungu amenitendea haya na haya, naleta shukrani kwa Bwana, huwa hawakaukiwi shuhuda. Ila wale ambao hawamshukuru Mungu, Mungu anawatendea wanadhani akili zao wenyewe, watakuwa wanasikia shuhuda kwa wengine. Mwambie jirani, umeipata hiyo? Jenga tabia ya shukrani, ndio tabia ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Tunapoenda kumshukuru Mungu, ninaomba tusimame, tusimame na wimbo namba 9. Tutafakari wimbo huu makini ya kwamba muumbaji mfalme, vitu vyote ni vyake. Ametuepusha na ajali, ametuepusha. Ni wengi wamelala mauti. Ndugu zangu huko Kigoma naambiwa wengi wamelala mauti, wengine hawakuugua, ameamka tu kidogo akaanguka chini akalala mauti. Wewe na mimi ni neema tu, hata leo tunapumua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema ya Baba. Tunapoenda kumshukuru Mungu kwa shukrani, kwa sadaka za shukrani, tukiimba wimbo huu, niombe kulisa sogea hapa waimbishaji, tunapouimba wimbo huu kila mmoja kwa zamu yake, na tu umeandaa sadaka yako ya shukrani kumshukuru Mungu. Baada ya sadaka hii ya shukrani, tutakuwa na session mbili za maombi. Tutakuwa na maombi ya private, wewe ukimshukuru Mungu, wewe kama wewe, na baadaye tutakuwa na session nyingine ambayo nitawaambia. Karibuni, wimbo namba 9, tuimbe kana kwamba Yesu anashuka leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako.
Mashemasi mnaweza mkatawanya bahasha wakati huu kama zipo.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vya